Kwingineko tunaanzia mkoa wa Kaskazini Unguja ambapo wafanyabiashara wametakiwa kufuata bei elekezi iliyopangwa na serikali na sio kuwahujumu wananchi kwa kuwapandishia bei kiholela. Hayo yamebainishwa na mkurugenzi wa bidhaa Tume ya Ushindani Halali ya Biashara Alia Emmanuel Juma wakati wa ziara maalum ya ukaguzi wa bidhaa kwa wafanyabiashara mkoa wa Kaskazini Unguja. Amesema serikali haiko tayari kuona wananchi wake wanateseka kwa wahujumu wachache, hivyo sheria itafuata mkondo wake.
Tumegundua kuwa wafanyabiashara wanafanya ujanja, hawabandiki hizo bei elekezi. Bei mtu anabaki nayo kwenye kichwa, anapokwenda mteja ndio anamwambia bei, anamtathmini mteja. Wanakuona wewe huyu unacho, anamwambia bei ya juu, na alikuwa anamhisi huyu hana, anamwambia bei ambayo ipo ya kawaida.
Nao baadhi ya wafanyabiashara wamekiri makosa yao na kuiomba serikali kuwapunguzia wasambazaji wa bidhaa ushuru kwa kuwa wao ndio chanzo cha bei kupanda.
Jana nilisikiliza redio moja hapa hapa visiwani Zanzibar, ikatangazwa, yani likaja tangazo la bei ya sukari. Ile bei ya sukari mimi ilipopanda tu kwenye maduka nayonunua, mimi mwenyewe nikasema hii sukari nitauza vipi na wananchi nitauzia vipi mie?
Kwa mfano sukari tunanunua polo 95,000. Kwa hiyo siku za 2000 hapa itakuwa hatupati kitu, kwa sababu mlango tuna kodi, kuna leseni ya mwaka. Kwa hiyo unakutia kwamba sisi na sisi tunatafuta, tuna familia.
Sasa kama ile leseni ipunguziwe, si wakaidi maduka yote tulipopita, kila mtu ana leseni kama tayari ameshalipia, lakini mapato makubwa, tunakatishwa, tunachokiuza kidogo.
Kwa upande wao, baadhi ya wananchi wa mkoa wa Kaskazini wameonyesha kuguswa na zoezi la ukaguzi wa bidhaa na kuiomba serikali iwe inapita mara kwa mara kwa ukaguzi.
Kwa sababu wanatutetea, wananchi wanatutetelea kwa vile vitu, kwa sababu wengine wako juu na watu wengine ndio kama hivyo, tuuze machupa tupate kula, hatuna machupa hatupati kula.
Wao wanaangalia hivyo, lakini sisi kama sisi wanyonge wanatuamini wenye vipato vya chini. Kama sisi kazi zetu za furniture, kazi zetu sisi za furniture, unaweza ukakaa wiki siku 3 hujapata hata ule mteja kununua. Unapoenda pale dukani na shilingi 2000 yako huwezi ukapata ile 2000. Sasa huwezi ukapata mchele kama huna shilingi 2400.
Jumla ya maduka 20 yanayouza bidhaa aina ya mchele, sukari, unga wa ngano na saruji yamechukuliwa hatua za kisheria kwa kukutwa na bei za ulanguzi katika mikoa ya Kaskazini Unguja wakati wa ziara ya Tume ya Ushindani wa Biashara.